Horabalaba, funga macho niombe. Jehova Nisi, nataka nguvu mpya kwa ajili ya ibada. Sauti yako iko mingi wewe ya sente. Kwa ajili ya ibada ya saa hii. Halebarabashatanto katika jina la Yesu. Na kila mtu asema nini? Holy Spirit. Kuko mtu mmoja mwenye alikuwaka mtoto kidogo wa kidogo sana, afu Holy Spirit la sitika. Baadaye kama huyu yuko hapa. Eti kamera wewe. Moize wapi? Alipata pression. Alikuwa mtoto kidogo afu akaenda cheza, alikuwa na miaka 3. Shanje patia mdogo wako. Alikuwa na miaka 3. Alipoeneza miaka 6 akawa anakimbia, kisha akapanda kumuti. Mnisikilize Roho Mtakatifu, asante. Hii ni neno la Mungu hii, ambalo neno ambalo Mungu aniongee na wana Isai. Akapanda kumuti akaanguka chini. Alipoanguka chini akalumia. Alivolumia akapoteza connaissance, akapoteza maarifa. Roho Mtakatifu asante. Funga macho niombe. Hapa tuko mapepo sana hapa cameraman. Jehova Nisi, neno hili naweka mikononi mwako wanao wapate kunisikia vizuri katika jina la Yesu. Na kila mtu aseme nini? Nilisema akapanda wapi? Toa sauti, wapi? Akaanguka chini akakuwa Akapoteza fahamu. Alafu familia yake ikamchukama, babake na mamake wakamkamata akambeba kwa daktari, wakamrudisha fahamu, lakini miguu haikurudia, ikapooza, akapooza. Ule mtoto akakomaa akipooza, mamake akapokea mimba ya ingine, mtoto wa pili, mamake akakufa na mimba, mtoto akazaliwa, lakini mama akakufa. Wakawa maskini, walikuwa kuwa maskini kwa sababu ya kutunzisha ule mtoto ambaye alipooza. Baadaye ule mtoto akupooza akawa anapatia, anabembeleza ule mdogo wake pale kitandani atembe yake. Akafanya miaka 5, mtoto aliyezaliwa mpya akawa na miaka 5. Alivyoeneza miaka 12 akaona babake wajambazi wakawaingilia, walifaa confusion ya mlango, wakawaua. Walivyowaua wakaua babake na ule. Hakuna gisi ule asaidie babake na miguu hai nani, na ule mwingine ni mtoto mdogo, lakini mtoto aliyekuwa na mzima alikuwa na miaka 16, ule tayari alikuwa anaona wanavyoa babake. Hapo siku moja, Roho Mtakatifu asante. Siku moja ule akawa anambeba, wakawa mayatima. Ule mwenyewe kuna miguu akawa anabeba ule mkubwa wake ambaye hana miguu, anamtia burete, anamtembeza sadia. Baadaye akaja kumtoroka siku moja, akamwandikia barua ule wa mzima, akaandikia ule wa kilema kama unisamee mimi nakuacha kwanza, mimi natafuta maisha, wewe unanisumbua kunibeba beba. Kubeba beba, mimi kuwa soda nyangalisi nalipisha kisasi ya babangu. Sauli alisoma barua, macho katoka machozi macho. Kilema kalia, hakuna wa kumtosha mule. Akaenda anajiburulusha. Ule jamaa alikuwa anatembea hivi. Tunaona anapooza. Inaomba alale kisha aende na sirita hivi. Huruma. Akasikia fasi moja kuko fasi kwa muujiza ambao Mungu anasaidia wagonjwa. Inamchukua miezi 6 kufika pale kwa Mungu yuko anasaidia wagonjwa kwa kisima Bethsaida. Kisima Bethsaida, ule mtoto akaanza kutoka pale mpaka kisima Bethsaida ilikuwa ni dakika 5, ilikuwa dakika 30, 30. Yeye akafanya siku 2 kwa tembea kwa sababu anaenda anajikokota. Alafu alipofika katika kisima Bethsaida, ile maji ilikuwa naomba malaika aingie mwele maji itokote. Ikitokota mwana wa kwanza anafanya nini? Alafu yeye alikuwa anaona maji natokota na wengine wangali nasinzia. Akitaka kujikokota anataka kufika pale, wanamkanyaga, wanalamuka, wanakanyaga, wanaruka, wanaingia, wa kwanza anaingia, yeye hakuwa anafika. Biblia inasema hapa katika kitabu cha Mwanzo, Yohana sura 5 mstari wa 8, siku moja Yesu, sura 5 mstari wa 8 Yohana. Siku moja Yesu akamwambia, akaona Yesu akamwambia, uko unafanya nini hapa? Oh, sina wangu wa kunitia pale kubirika. Kila nikitaka kuingia mbirika, juu mimi siko natembea, niko najibulula. Pale njoo birika iko. Biko wananitambukia, wananikanyaga, wanaingia mbele yangu. Na wengine biko na magonjwa yao. Sasa wanaona ile bwana anataka sogelea, anaweza fanya nguvu yote hata miaka 5 yuko anatembea afike pale. Sasa atafika pale pembeni ya mai, juu kisima itokote, ajizamishi. Bale bandugu yake na magonjwa mengine wanakia wanamunyangula. Sasa wanamnyangula, wanambeba kudesa metri nyuma, wanamrudisha nyuma kudesa metri, wanamtupa kule.
Huruma. Kisha Yesu akamwambia hapa mstari wa 4, akamwambia mstari wa 8. Yesu akamwambia simama, shika godoro lako na uende. Ule jamaa alishafaa miaka 25 pale na ngo yake. Miaka 25 ni 25. Siku moja Yesu akapita kule akamwangalia. Akamchagua yeye, watu wote walikuwa pale wagonjwa maelfu. Akasema huyu tu ndio mimi nataka, Mungu alinituma kwa ajili yake. Na wewe Yesu amesema leo amenituma kwa ajili yako. Angalia. Angalia. Hora, sema Yesu asante. Sema tena Yesu asante. Najua huko hapa hauna wa kusaidia, hauna wa kusaidia kama huko hapa hauna mtu wa kusaidia, wa kupatia kazi. Leo Yesu anasema shika godoro lako upokee kazi. Sauti yangu iko chini mie. Roho Mtakatifu asante. Niko nasema hivi. Kama mtu mmoja alikuja hapa njoo Yesu aliniambia na hauna mtu wa kupatia kazi, leo pokea kazi katika jina Yesu. Mimi nasema shika madoso yako uende kamata kazi. Mimi nasema kamata CV yako uende pokea kazi. Katika rudilia, sema katika. Toa sauti sikia, katika. Shangilia Yesu vizuri. Huyu ndugu yetu watu wote walimwacha. Ndugu yake alimwacha, na wewe mimi najua watu walishakuacha, walishakutupilia. Kweli? Walishakutupilia, hawajui hata kama unakuwaka. Wengine biko na maoni je, wengine biko na magari ya ndugu yako, hauna hata mtu mmoja. Leo Yesu anasema atakutana na wewe, alafu unapokea kazi, unapokea ndoa, unapokea kila kitu katika huyu garso. Sema huyu ndugu. Asisikie, sema huyu ndugu. Sina, angalie. Huyu jamaa alikuwa anatembea hivi. Vile njo unatumikishaka nguvu mingi juu kule. Vile njo unatumikishaka nguvu mingi juu lipia watoto masomo. Leo Yesu atakusimamisha utabadilishika. Yesu anasema leo hautatumia nguvu kwa ajili yule, bali utashika godoro nenda kamata chakula. Shika godoro one kamata kazi. Shika godoro one kamata promotion. Shika godoro one kamata ndoa katika. Fanya. Huyu jamaa, huyu ndugu yetu alikuwa anaangalia wengine, sasa alikuwa mdogo. Alikuwa anaangalia gisi watoto benzake biko wanacheza kabumbu. Na wengine wanamchokoza, wanamtilia kabumbu pale, wanamwambia tupigie na wewe kabumbu. Anakuwa anatamani kupiga me hana mguu. Vile njoo bavoisin wanakuchekeaka. Sasa anaenda Dubai. Sababu tikiabo anaenda Dubai, wewe voisin anaanza kuchekea. Kama uko humu unatamani kufika kwa vitu wenyewe ufika yako una miguu. Leo shika godoro lako uende Dubai. Biashara yako iende Dubai. Ndoa yako iende Dubai. Katika huyu ndugu yetu alikuwa anaona gisi bengine people wanaendelea. Bangapi wenyewe mlizaliwa nabo? Unaona gisi biko wanauza manyumba. Unaona gisi biko wanatengeneza manyumba. Unaona gisi watoto wao biko wanasoma mzuri. Unaona gisi biko wanakula na manyama. Leo mimi nasema leo na wewe kila kitu itakuwa rahisi. Shika godoro uze nyumba. Nisikilize, mimi nasema shika godoro uze nyumba. Shika godoro uende Dubai. Shika godoro uende Lunga. Katika fanya. Shangilia Yesu. Balikuwa anachekea huyu jamaa. Balikuwa anamchekea. Bengine wanaenda ingia mbirika.
Banamukanyaga kanyaga. Mimi najua kwa watu banakudharau sana, banakukanyaga kanyaga. Bengine ulibasomesha, banakukanyaga kanyaga. Bengine ulibafundisha kazi, banakukanyaga kanyaga. Leo mimi nasema leo utafika mbele yao katika angalia kama uko humu watu wanakudharau. Sema watasikilia kumwili yao. Angalia, angalia. Roho Mtakatifu asante. Yesu ananiambia hivi. Sasa ile jamaa iliponaka kwa watu walikuwa wanamkanyaga, mea hawakuwa wanapona. Bo wanagonjwa tu sasa ni macho au tumbu, biko na bakanyaga. Asa alikuwa anakia na bagufula hivi. Pa! Na nenda na basukuma na ile migulu. Pa, mlinikanyaga miaka 25. Leo na mimi naweza bakanyaga. Kila mahali kukanyaga leo tutamkanyaga leo. Kanyaga hapo, kanyaga. Kanyaga kila mahali kuzoea. Kanyaga mbanda wako. Kanyaga, kanyaga mbanda. Kanyaga mlozi. Kanyaga mchawi. Kanyaga mako unapoteza vitu yako. Kanyaga mako unaiba vitu yako. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Batu hilo wanakuto. Ora baba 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 baba. Angalia, angalia, angalia. Angalia. Batu biko wanakudharau, biko wanakuchekea. Balikuwa wanachekea yule jamaa magonjwa yake, asema wewe unapooza, wewe utakufia hapa. Huyu jamaa alikuwa anawaza aseme ase atakufaka vile miaka 25 alikuwa na watu akufie tu pale juu hana tani nguvu ya kurudia. Labda na wewe uko hapa ukuwe ni nguvu ya kujitosha pale, ni ya kuenda mbele, ni ya kurudi, ushabana tu pale, unakosa msaada. Leo Yesu anasema leo unashika godoro unaenda. Nasema leo unashika godoro unaenda katika kama kuko watu wanasema kuna nusura sia ng'ombe, mimi nasema utalonga mbele yao. Kama watu wanasema kuna sura sia mbuzi, leo utalonga mbele yao. Kama kuko watu biko wanasema, kama watu biko wanakudharau sia kulongaka, mimi nasema utalonga mbele yao. Kama kuko harababa, kama kuko watu biko wanakudharau sia kusomaka, utapata kazi mbele yao. Kama watu biko wanasema wewe uzalake, mimi nasema utazala mbele yao katika. Watu biko wanasema ukwange na mtai, mimi nasema utachuruza mbele yao katika. Rabashete tete. Yesu akasema hivi, huyu jamaa sina Yesu angependaka angekamataka ule mtu, ule ndugu yetu. Angependaka ambia Petro na Yohana, mumunyangule mute birikani, mungue kesho saa bana saa malaika anaingia mubirika, mnamtupa. Akasema hapana, huyu mtu alishasumbuka miaka 25, hakuna vya kujisumbua tena. Mimi nasema Yesu anasema ulishasumbuka sana, hautakusumbuka juu pate kazi, hautasumbuka juu pate pesa tena. Mimi nasema leo utakula kirahisi. Sema ndakula kirahisi. Sema ndakula kirahisi. Ndaolewa kirahisi. Ndapata kazi kirahisi. Watoto wangu watasoma kirahisi. Katika shangilia Yesu na wasome. Bajirani wanakuchekea se watoto wako njoo badura wasomaki. Bake batasoma lakini wako watatumika mbele yao. Mimi nasema bako bakusoma lakini watapata kazi. Bale wale watangulia kwa masomo, sema kutangulia iko ndio kufika. Batoto yako watasoma watapata kazi mbele ya yule mko kuchekea. Angalia kisha Biblia inasema hivi, anasema Wayahudi mstari wa 10 inasema wakamwambia Wayahudi wakamwambia hivi, kwa nini unashika godoro yako siku ya Sabato? Akamwambia mwenyewe alinifungula mikono, mwenyewe alinifungula nitembee, njoo mwenyewe alisema nishike godoro langu. Na wewe kwa watu wenyewe watakuuliza, komo naenda Dubai mkorona. Narudilia pale. Mimi nasema kwa watu wanakuambia komo naenda Dubai mkorona. Unamwambia mwenyewe nilipa mtaji alisema niende katika. Tia mikono juu sema, Yesu, naomba leo nishike godoro langu niende nichukue kazi. Omba, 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 sema Mungu nikumbuke leo. Piga mikono nako naomba. Nikumbuke leo nishike godoro. Leo niende, leo nisafiri, leo nilunge, leo nipate kazi, leo niuzishe, leo nipate imani, leo nipate ndoa, leo nilunge, leo, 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 leo. Ore baba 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 baba. Losha to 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 to.